Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, sote tunafahamu kwamba mwishoni mwa mwaka kunakuwa na matukio mengi sana ambayo tumekuwa tukiyafahamu au vibana. Hasa ikipita Christmas mara nyingi inakuwa ni Boxing Day ambao watu wanapelekeana zawadi na vitu kama hivyo. Lavalava leo kapokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake ambayo maybe yeye alikuwa hataki kuifungua, lakini tayari box la zawadi ilishafika. Sifahamu kama wewe mpenzi wako tayari ashakuletea zawadi au yule mpendwa wako ambaye unampenda ushampelekea zawadi. Sasa wakati hao yanajiri, maybe Lavalava anaweza kuwa surprised kwa sababu kwenye list ya Mendes ya wasanii 10 bora ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 Lavalava naye yumo. Sasa hatufahamu vigezo ambavyo Mendes yeye katumia kuwapointi wasanii wake 10 bora ambao wamefanya vizuri, lakini list hiyo inamjumuisha pia Lavalava. Sasa orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 kwako ni ipi? Ya Mendes iko kama ifuatavyo. Listi ya wasanii 10 bora kwa mwaka 2022. Wa kwanza yuko Diamond Platnumz, of course. Wa pili yuko Zuchu, wa tatu yuko Mbosso, Marioo yuko nafasi ya 4, Rayvanny yuko nafasi ya 5, Jay Melody nafasi ya 6, Alikiba yuko nafasi ya 7, Nandy yuko nafasi ya 8, Lavalava nafasi ya 9, nafasi ya 10 imefungwa na Harmonize. So hiyo ni listi ya wasanii 10 bora ambao wamefanya vizuri zaidi kwa upande wa kwake yeye Mendes maarufu kama Sallam SK, ambaye yeye ametaja karibia wasanii wa 4 kutokea, kama sio watano, yeah, wasanii wa 4 kutokea WCB ambao wote anasema wamefanya vizuri. Of course ni wasanii hao hao ambao kutoka kwa WCB na wote anafanya vizuri, lakini upande wako wewe ni upi? Je, Mendes yuko sahihi kwa top 10 ya kwake bora ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi? Je, Lavalava kafanya vizuri zaidi ya Harmonize? Kile ambacho kinaongeleka hapa, lakini je, Nandy kafanya vizuri zaidi ya Harmonize? Of course Jay Melody kafanya vizuri zaidi ya Harmonize. Na tuendelee kujua ni list yako wewe ni hipi ya wasanii 10 bora ambao wamefanya vizuri sana. Nataka nijue list yako ambayo wewe unahisi maybe hawa ni wasanii wako 10 bora ambao wamefanya vizuri zaidi. You know, kila mtu ambaye ametajwa hapa ameachia ngoma kwa mwaka 2022. Kila mtu ambaye ametajwa hapa ngoma yake imekuwa pendwa kwa mwaka 2022. Sijui maybe kama Lavalava alitoa ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka 2022, lakini karibia wote hapa, of course Diamond amekuwa na ngoma ambayo imefanya vizuri, Zuchu vivyo hivyo, Mbosso, Marioo, collab nyingi sana na pamoja na album, Rayvanny, yo, Jay Melody, Alikiba, Harmonize ametoa hit kibao ambazo zifanya vizuri sana. Of course Lavalava na Nandy nao pia wamefanya vizuri. Niambie list yako ambayo wewe unahisi ni ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.